Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi kingine cha habari zaidi ya habari na PPR. Habari kubwa jijini Dar es Salaam siku ya leo ni shule ya msingi ya Mavurunza. Hapa nilipo niko shule ya msingi ya Mavurunza, kama mnavyoona, mmeshuhudia kidogo watoto wakipanda panda miti, na kuna watoto mnaweza mkawaona hapo, na kuna mwingine yule pale mnamuona na mti wake ataenda kupanda, na kuna tukio hapa limefanyika. Sasa nina mhusika wa hilo tukio, atajitambulisha jina lake, aseme taasisi yake nini na wamekuja kufanya nini leo shule hapa ya Mavurunza. Karibu.
Mimi naitwa Upendo Mwinchande, ni mkurugenzi mtendaji wa Society Empowerment Organ. Kwa kifupi naitwa SEO. Ipo katika kata hii ya Saranga. Hiyo SEO kwanza. Ndio maana tumekuja hapa Mavurunza kwa sababu ni moja ya shule ambayo iko kwenye kata ambayo ofisi yetu ipo. Na lengo kuu hasa tumekuja kuwafundisha watoto jinsi ya kutunza mazingira. Kwa hiyo tukaona tuchague kupanda miti ili tuwafundishe watoto jinsi ya wajue kupanda miti, kutunza miti, kwa sababu mazingira ndio kila kitu.
Shule nyingine za SEO nini hasa?
SEO hasa tuko katika kuangalia changamoto ambazo zinajitokeza katika jamii na kuzitafutia ufumbuzi kwa kushirikiana na serikali.
Ndio.
Changamoto kama tunavyoona sasa hivi kuna changamoto ya mambo ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo tunataka tuwafanye watoto pia katika hili swala la ukatili wa kijinsia wasiogope, yani wanapopatwa na majanga kama hayo wawe wazi, waweze kuongea na yani watuone kama marafiki. Yani wasiwe waoga waoga, kwa sababu mtoto ambaye anakuwa muoga ndo ni rahisi sana kufanyiwa matendo maovu, lakini watu waone sisi tumekuja pia kama wazazi.
Sawa kabisa. Basi wapenzi watazamaji, baada ya utambulisho huo mfupi kuhusiana na SEO, tutamsikiliza mwalimu mkuu wa shule ya Mavurunza akituambia tukio hili na ujio huu na maana gani kwa shule yake.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa jina mimi naitwa Mwalimu Isdori Leonard Kibasa, mwalimu mkuu shule ya msingi Mavurunza. Nimesimama hapa kuelezea juu ya tukio la leo ambalo linafanyika katika mazingira haya ya shule. Hawa wenzetu wa taasisi ya SEO wamekuja kwa ajili ya kutusaidia kurekebisha mazingira ya shule. Na tukio hili ni muhimu sana kwa sababu linaboresha mazingira, lakini pia linaleta afya kwa watoto, kwa sababu tunafahamu miti jinsi ilivyo na umuhimu kwa binadamu, kwamba wakati wa mchana inatoa hewa safi. Na watoto wengi katika makusanyiko kama haya ya taasisi mara nyingi sana huwa wanakosa mahali pa kupumzika. Lakini kunapokuwepo na miti inasaidia sana kujenga kivuli, lakini kuwasaidia watoto kupata hewa safi ambayo inaboresha afya zao katika maisha yao ya kila siku.
Labda lingine, kwa vile ndio tumefika leo Mavurunza, kuna changamoto nyingine zote ambazo mnaona hizi tukizisemea zikisikika zitaisaidia shule yako?
Changamoto zipo, na hasa kwenye upande wa mmomonyoko wa ardhi ni mkubwa sana. Shule yetu imezungukwa na mabonde karibu kila eneo. Sasa nafikiri tukipata labda pengine uwezeshaji wa kuzuia haya mabonde itakuwa imesaidia sana, lakini pia itasaidia sana kutengeneza miti mingi ambayo itakuwa ni kivuli kwa watoto wetu. Hili ndio changamoto ambalo tunalo kubwa sana katika eneo hili. Lakini kingine kikubwa zaidi maanake kwamba kulingana na hali tulionayo, eneo tunalo kubwa, lakini hasa maeneo ya ujenzi wa miundombinu bado nalo tuna changamoto nalo.
Basi jamani, kitu ambacho wamefanya SEO hapa Mavurunza mmekiona, wao wamekuja kupanda miti, lakini ziko taasisi nyingine nyingi karibu na maeneo haya. Ziko taasisi ambazo zinafaidika na kuwekwa kwao hapa. Waje hapa shule ya Mavurunza waweze kuona nao watawashika nini mkono. Kwa mfano hata mimi nilivyoliangalia eneo lilivyo kubwa, ukiliangalia kuna baadhi ya maeneo hamna kabisa hata uzio. Kwa hiyo itakuja baadaye watu wataanza kumegamega eneo la shule. Kwa hiyo hii shule ya msingi ya Mavurunza pia inahitaji ufadhili wa kujengewa uzio. Mmeona baadhi ya maeneo na baadhi ya madarasa kusema kweli ni mazuri na wanafunzi wanaonekana wana hadhi. Basi tuzungumze na mwalimu wa mazingira atuambie sasa mazingira hapa Mavurunza yakoje.
Kwa majina naitwa Mwalimu Elizabeth Tungaraza, ni mwalimu wa mazingira wa shule hii ya msingi Mavurunza. Kwa ujumla mazingira yetu sio mabaya sana, lakini tuna changamoto kwamba wakati mwingi tunapanda miti kutokana kwamba shule haina uzio. Hawa ndugu zetu tulio karibu nao wanang'oa, wanaokuja kucheza mpira wanang'oa. Kwa Kwa hiyo tunakutana na changamoto nyingi ili kurekebisha mazingira yetu, kwa sababu kuna mwingiliano mkubwa wa watu wa nje ya shule. Lakini kwa ujumla mazingira yanaridhisha na tunashukuru sana hao SEO kwa sababu nao wamegundua sisi tunahitaji kivuli, na kwa sababu eneo letu ni eneo ambalo kwa eneo hili la Kimara sisi ndio tuna uwanja wa mpira na ndio watu wengi wanaweza kwenye viwanja vya mpira wanajumuika. Kwa hiyo huwa tuna mkusanyiko mkubwa sana wa watu. Sasa kunapokuwa na watu wengi na mazingira huwa yanaharibika. Lakini tunashukuru hawa wametusaidia, na naamini hata wale wanaotumia uwanja na wao watawiwa waje waongeze juhudi kutunza hii miti ili tuweze kupata kivuli kwa pamoja. Asante.
Tena kwenye hilo la uwanja, kwa kuongezea, wale wataalamu wa majani, huu uwanja unatakiwa upigwe majani uwe wa kijani ili uendane na ile 27 ya kijani.
Asante sana mtangazaji. Kwa jina naitwa Experus Kisaka, ni mwalimu wa mazingira katika shule hii. Na ni muda mrefu tangu 91 niko. Wakati huo miti unayoiona sasa mimi ndio nilipanda.
Yani jamani, kwanza jamani, sio siri kumpata mwalimu amekaa mahali tangu 91. Yani hapa wakati mimi naanza kazi, mimi nimeanza 90. Yani na baada ya mwaka mmoja ukaja hapa, uko mpaka leo.
Niko mimi natoka Kilimanjaro.
Wewe mwenyeji wa wapi? Ai bwana, umefanya mbinu gani mpaka uko hapa umewekwa mpaka leo? Wakati watu kila siku wanahamishwa hamishwa.
Ndugu mtangazaji, sio mbinu, sio mbinu.
Imewezekanaje?
Maana hapa tulikuwa wachache, tulikuwa walimu wa kiume wawili tu. Sasa wengine walikuwa ni wanawake. Kwa hiyo wakaona sasa kutupunguza wanaume itakuwa haileti uwiano.
Okay.
Kwa hiyo wakatuacha tukaendelea nao, tukaendelea nao. Hata kwa sasa sio wengi, wako wanne sio watatu. Kwa hiyo ndio maana unatuona tupo. Na tumekuwa kama chachu ya kusaidia kuweza kufanya watoto waende vizuri sawa sawa.
Jamani wapenzi watazamaji, nikimwangalia Mwalimu Kisaka, yani anaonekana kama kijana kabisa, na hapa amekuambia amepanda hii miti mnayoiona na mpaka leo. Na kuna baadhi nilielezwa kwa haraka haraka, miongoni mwa waliokuja wanaseo, pia kuna wengine walikuwaga wanafunzi hapa. Wale wanafunzi wenu wanarudigi rudigi kidogo kuja kusema asante kwenye shule yenu, au ndio kama hivyo tena?
Nashukuru sana mtangazaji. Huyu sio wa kwanza, huyu anaitwa Rukia Masudi.
Ndio.
Nimemfundisha mimi hapa miaka hiyo ya nyuma, hata sikumbuki ni mwaka gani tena, maana ameshanifikia sasa, sikumbuki hata mwaka, lakini namfahamu siku zote za maisha. Pamoja na hayo ni kwamba kuna wengine walishawahi kurudi, wamerudi kuangalia changamoto tuliokuwa nayo, wakakuta tuna shida ya viti vya ofisi, wakatupa viti 10, wametusaidia. Wakaja wengine wakasema tutakuja tutawasaidia miundombinu ya maji kwenda kwenye vyoo, alafu wakasema tutakwenda tutarudi. Kwa hiyo tunaamini watarudi kwa sababu wanaipenda shule yao na ni wadau wa hapa hapa.
Asante sana.
Ndio.
Tunaye mwenyekiti wa SEO Rukia, na ametambulishwa hapa pia kwamba alisoma hapa. Rukia, tueleze kidogo zaidi kwanza kuhusu SEO, alafu tueleze ilikuwaje mpaka ukaguswa ukaamua kurudi kwenye ile shule ambayo ilinitengeneza Rukia mimi kwenda kuishika mkono.
Kwa majina naitwa Rukia Masudi Dadi. Mimi ni mwanafunzi wa shule ya msingi Mavurunza miaka 94 iliyopita. Nilisoma hapa na mwalimu wangu, Mwalimu Kisaka. Wakati anaingia mimi nilikuwa darasa la 4. Nashukuru aliniongoza, akanifundisha mpaka namaliza. Mwalimu Kisaka alikuwa mwalimu wangu wa darasa. Na nimefurahi nimekuja tena hapa kama SEO kukutana tena na mwalimu wangu Kisaka, bado hajastaafu. Nimefurahi sana. Nashukuru Mwalimu Kisaka kwa malezi yako na kwa kunifundisha vyema mpaka leo nimekumbuka kurudi hapa shuleni.
Na jamani, sisi alichofanya Rukia, sisi wengi tumefanikiwa katika maisha yetu, lakini msingi wa mafanikio yetu ni ile shule ya msingi ambayo ilikujenga ikakupa huo msingi. Je, wangapi ambao wamefanikiwa wanakumbuka kurudi kule shuleni na kutoa shukrani kwa shule ambayo imewafanya wao hivyo walivyo? Kwa hiyo jamani, tufuate mfano mzuri wa SEO. Wale wote ambao mmefanikiwa mara moja moja kupita kule ambako mlisoma, kuwashika tu mkono, hata kama una mkono mnene sana, sio lazima ulete miti, hata kupita tunakusalimia kwamba jamani, hebu hizi hapa 20, 30, 40, 50 za rimu, Wadogo zetu na wasome vizuri kama sisi tulivyosoma. Tena bahati nzuri sisi watu wa zamani tulisomaga bure, yaani ilikuwa hamna kulipa chochote, kila kitu serikali inalipa. Siku hizi angalau kuna kuweza kuchangia changia kidogo vile vidogo vidogo ambavyo vinawezekanika. Labda kwa kumalizia, kwa upande wa SEO, ni nini ambacho kilifanya mkaanzisha na lengo lenu haswa ni nini? Tumesikia pale kwa yule mkurugenzi.
Mi kwenye SEO ni mwenyekiti, na lengo la kuanzisha taasisi yetu ya SEO baada ya kuona mmomonyoko wa maadili umekuwa mwingi, watoto wanafanyiwa ukatili, wazazi pia wanagombana sana, hatimaye watoto wanapelekea kupoteza mwelekeo, ndio tukaona kuna sababu ya kuanzisha SEO. Ni taasisi hii sio ya kiserikali, tukishirikiana na serikali zetu za mtaa na pia na serikali yetu kuu, tunaomba pia hata ngazi za juu pia watuangalie, kwa sababu tuna lengo kuu pia kushirikiana na serikali, kushirikiana kwenye kusimamia maadili ya watoto wetu, kwa sababu ni taifa la baadaye.
Tunaye mratibu na mhamasishaji wa SEO ambaye yeye pia ndio alitoa lile wazo la kupanda miti. Atajitambulisha jina na kutuambia wazo wamelipata wapi na kwa nini wakaamua kupanda miti.
Asante sana. Mimi naitwa Walter Yobu, ni mhamasishaji katika taasisi ya SEO, lakini pia ni mwanamazingira. Na baada ya kujiunga na SEO nikaanza kipaumbele kwa kile ambacho nakifahamu, ambacho nakiishi, ambacho ni utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo nikafikiri ni vizuri tukafanya kwenye shule ya karibu ambayo ipo katika kata yetu, na tulipoleta wazo kwa viongozi wakalipokea vizuri sana, na viongozi wa kata, lakini pamoja na walimu walilipokea vizuri sana. Kwa hiyo tukaona kwa sababu ya mwamko huo na uhitaji huo mkubwa, basi tukaona tuanzie hapa siku ya leo. Na huu ni mwanzo tu, tutajitahidi kufanya kwenye shule nyingine zozote zilizoko karibu, lakini pia hata hapa hatutaacha kurudi kwa sababu tuna imani kabisa kwamba leo hatukutosheleza. Kwa hiyo tutaendelea na kazi hii ya kuboresha mazingira, na pia tumetoa elimu kwa watoto wetu kabla ya kuanza zoezi hili. Tulitaka nao waelewe nini maana mazingira. Isiwe tu tunakuja hapa kuhamasisha lakini hawaelewi wanahamasishwa kwa sababu gani. Kwa hiyo tulipata somo kidogo na watoto wetu tumewaelimisha, na tuna imani miti tutakayopanda yote itastawi chini ya uongozi wa walimu pamoja na usimamizi wa watoto hawa. Na tunataka tukija tena, kadri itakavyokuwa inastawi ndivyo ambavyo tutapata mori na hamasa ya kuongeza bidii katika kipengele vingine vilivyobaki vya mazingira ambavyo hata mwalimu mkuu amevizungumzia.
Habari njema jamani kuhusu Bwana Yobu, pia ni mwandishi wa vitabu na ni mmoja ya vitabu vyake ni kitabu kinachoitwa Tanzania 27 ya Kijani. Hebu tueleze kidogo kuhusiana na uandishi wako na vitabu vyako na mambo ya mazingira kwa kifupi sana.
Asante sana. Kama nilivyosema, mimi ni mwanamazingira na nimefanya kazi katika moja ya taasisi za mazingira miaka 2000. Nilitoka na hilo wazo, na kama unavyojua Mheshimiwa Rais miaka hivi karibuni ameanzisha kitu kinachoitwa 27 ya kijani. 27 ya kijani lengo lake ni kuhakikisha kabisa kwamba watu wanajikita hasa katika suala zima la upandaji wa miti. Kwa mimi nimepata hamasa na nimeandika kitabu kinachoitwa 27 ya kijani ambacho kitagawanywa kwenye taasisi. Lengo langu ni kigawanywe kwenye taasisi mbalimbali. Unapowaambia watoto wapande miti, wajue wanapanda aina gani za miti. Kwa sababu miti inaota au inastawi kulingana na kanda. Miti nayo ina kanda zake maalum. Kuna miti ambayo ukileta hapa ukipanda haitaota kabisa. Na kuna miti ukiitoa hapa ukipeleka mikoa mingine haitastawi kabisa. Kwa hiyo nilitaka nifundishe hilo somo ili watu waelewe wanapopanda miti wanapanda miti gani na kwa nini wanaipanda hiyo miti na wataitunza vipi. Hasa lengo langu lilikuwa ni hilo. Lakini nina mambo mengi yanayohusu maeneo hayo na bado nitayatoa kadri ambavyo ninapata nafasi, nitaendelea kuandika na kuandika na kuandika. Lengo langu ni kwamba watu wafanye kitu ambacho wanakijua. Usimwambie tu mtu apande miti alafu ajue anapanda mti gani na kwa nini anaupanda na upande katika mazingira gani.
Kwa majina naitwa Peter Adam Charles, ni mwanafunzi wa shule ya msingi Mavunza. Mimi na wanafunzi wenzangu tunawashukuru sana kwa kutuletea miti na tunaahidi tutaitunza miti. Asanteni sana.
Wewe umepanda mti?
Ndio.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Juliana Romanson Kaole, ni mwanafunzi wa shule ya msingi Mavurunza. Asanteni sana kwa kutugea miti, tunashukuru, tutaitunza na tutaiheshimu. Asanteni.
Asante. Kwa majina naitwa Deogratias Benedict Malia. Ni afisa miradi kwenye shirika la SEO, Society Empowerment Organ. Mara nyingi tumekuwa tukitembea na mawazo, kuandika mawazo kama miradi na kutegemea wahisani kutoka nje yetu, lakini tukaona ni vizuri tukajichanga wenyewe Tufanye kitu ili hata wahisani tutakavyohitaji sapoti kutoka kwao, yani tutakavyohitaji aidha ruzuku au msaada wote kutoka kwao, waone kwamba sisi tumefanya. Tukienda kwa wahisani tukiwaambia kwamba tunahitaji labda kuboresha jambo fulani, tuwaambie tumefanya hatua hii. Kwa hiyo nao watahamasika. Kwa hiyo imetupendeza na imempendeza Mungu siku ya leo sisi kufika mahali hapa kwa ajili ya wazo letu tulilokuwa nalo la kuboresha mazingira, la kupanda miti, tukianzia na shule hii ya Mavurunza, na tunatamani kwenda shule nyingi nyingi na nyingine zaidi. Sio hilo tu, lakini pia tunatamani kuanzisha SEO Club. Yaani SEO Club ni klabu ya mazingira tunazotamani kuanzisha hata zikasambaa nchi nzima kama wengine walivyoanza. Rai yangu nyingine ni kwamba tuna makampuni, tuna mashirika mengi hapa Dar es Salaam, tuna viwanda. Wale pia wangeweza wakawa wahisani wazuri na wakawa wafadhili wazuri kwetu katika swala la mazingira, wakatushika mkono kwa kile tunachokifanya, japo tunajikongoja kwa nguvu zetu, lakini pia na wenyewe wanaweza kufanya kama uchechemuzi. Tukahamasika pia katika kukimbizana katika swala hili la mazingira, tukitembea pia na swala la mama katika nishati safi. Nishati safi ndio tutaelekea, lakini mazingira pia nayo ni muhimu, ni kipaumbele kuyatunza. Asante sana.
Asante sana. Basi jamani, kwa kumalizia, mi naomba nyinyi wana Mavurunza, Mavurunza juu! Ndio, juu, juu, juu zaidi. Asante sana, jipigeni makofi na vigelegele. Asante sana. Hawa ni watoto wa Mavurunza, wamehamasika kabisa. Yes. Tunaendelea na kipindi cha habari zaidi ya habari na PPR. Tuko hapa shule ya sekondari ya Saranga na mmeweza kushuhudia watoto wakipanda miti, na watoto mnaweza mkawaona hapo wamepanda miti, na tuna mmoja wa walimu wa shule hii atajitambulisha jina na kutuambia kuhusiana na hali ya mazingira ya hapa shule ya Saranga.
Yeah.
Karibu.
Asante sana. Naitwa Mwalimu Allen Mwaikambo, ni mwalimu wa mazingira katika shule ya sekondari ya Saranga. Niko na mwalimu mwenzangu ambaye ni dada yangu pia, naye anaitwa Agnes Mwaikambo, naye ni mwalimu wa mazingira. Yeah, tunawashukuru taasisi ya SEO kufika mahali hapa hii siku ya leo ambapo tumefanya zoezi la upandaji wa miti katika mazingira ya shule yetu hapa. Kwa kweli tunawashukuru. Kama mnavyoona mazingira kwa eneo hili kulikuwa hakuna miti. Sasa kwa kusaidia kupanda hii miti ni furaha kwetu, kwa sababu itatusaidia kupata kivuli na wanafunzi wanaweza kupata maeneo ya kutulia na kujisomea. Kwa hiyo tumefurahi sana.
Okay, kama alivyotangulia Mwalimu Allen Mwaikambo kunitambulisha, mimi pia dada yake, lakini wote ni walimu wa mazingira. Naitwa Agnes Mwaikambo. Niko hapa kwa muda sasa. Tunashukuru SEO kutukumbuka leo kwa sababu miaka mingine tumekuwa tukijaribu. Tumejaribu sehemu ya mbele ya jengo ambalo halionekani, lakini kuna miti michache michache ikaota, lakini mingine kila tukipanda imekuwa inakufa kwa sababu ya ukosefu wa maji kipindi cha kiangazi. Na hata kuna mwaka tulipanda, lakini baadaye kuna wanafunzi wakamwagilia maji ya chumvi pasipo kujua, miti ikafa. Kwa hiyo tumejaribu, tukajaribu, lakini sasa yaani mmekuja kututia moyo kwa kile tunachokitamani kiwepo shuleni kwetu. Tunatamani wanafunzi wapate vivuli vya kujisomea na pia ni utunzaji pia wa mazingira, kuto nyasi hizi kutoondoka hovyo. Kwa hiyo tunashukuru sana SEO kutukumbuka kwa hivi. Nafikiri mpaka ikue hii miti wanafunzi wataenjoy sana. Karibuni sana Saranga. Kwa nafasi nyingine bado tuna maeneo mengi, mnaweza kuja tena tukapanda na mingine mingi.
Asante. Kwa hiyo kuna mwanafunzi naye atajitambulisha kidogo jina, alafu tuambie nini kuhusu hichi mlichokuwa mnakifanya leo.
Mimi naitwa kwa majina yangu matatu naitwa Abu Rashid Daudi. Leo nashukuru kwa kuja kutupa ushirikiano kwa kutupandia miti, na tutashukuru ikiota tutakuwa tunajisomea vizuri, tunapata kivuli wakati wa jua, na pengine tulivyokuwa tukopo tunapanda miti mingine inakufa, na sasa hivi ndo tumekuja tumepata miti hapo tunamwagilia, tutaipa ushirikiano vizuri, ikikua tutapata kivuli na tutaendelea kusoma kwa bidii.
Kwa majina naitwa Baby Benedict Witike. Nafurahi sana kupanda miti sababu baadaye inakuja kutusaidia. Asanteni sana.
SEO ni taasisi isiyokuwa ya kiserikali inayesimamia masuala Ya unyanyasaji na ukatili kwa vijana, wazee na watoto pia. Kwa sababu tumeona sababu ya kuanzisha hii taasisi baada ya kuona dimbwi linakuwa kubwa la unyanyasaji, mmomonyoko wa maadili umekuwa unazidi kuporomoka siku hadi siku, tukaona bora tuanzishe hii taasisi ili watoto wanaokua wapate kuwa katika wale watoto bora. Mwalimu, uliuliza swali, SEO inapatikana wapi? SEO inapatikana katika kata hii ya Saranga. Tuko pale Michungwani, kwamba ndio kwenye ofisi yetu kuu pale Michungwani. Michungwani mnapafahamu mwalimu? Ndio tuko pale Michungwani katika kata hii ya Saranga. Kama itatokea labda wanafunzi kuna ukatili na unyanyasaji, tunaomba tutatoa namba zetu, mtutafute, tutakuja kushirikiana na nyinyi na pia tutashirikiana nao mwanafunzi. Maanake mara nyingi wanafunzi wakifanyiwa ukatili wanaogopa kusema kwa sababu wanajua hawana pa kusemea, na walimu pia wanakuwa na changamoto za kufundisha, wanaogopa kuendeleza zile kesi za unyanyasaji, labda za kubakwa, wanaogopa kwa sababu kwamba na wanawaza muda, watakosa kufundisha, watakuwa na muda mahakamani. Kwa hiyo sisi tutakuwa kwa ajili ya kusimamia hayo masuala.
Shule ya Saranga juu, ndio.